Okay, sawa, hapo ni Face kama kaa. E bana, mimi naitwa Prince na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba naziface story na habari zote, fashion, urembo kama kawa, hiyo ndo kazi yangu. Sasa leo nikaona kuna story nyingi kitaani kwamba watoto wanatoboa sana, alafu design kama wanatoboa mpaka na ulimi, wengine wanatoboa mdomo, puani na nini. Na kuna jamaa anafahamika kama Dr. Matobo, nikaona so case. Leo ngoja ni mfollow up tuweze kujua. Na fashion sasa hivi ni kutoboa. Jamaa huyu hapa. Bwana, inakuwaje?
Safi safi.
Shwari?
Kama kawa.
Bwana, ni ngoja nikusogelee kabisa hapa. Mambo yakoje?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Bwana, sasa hivi fashion mtaani na watoto wanaongea sana, watoto wa kike warembo wanapenda sana kutoga. Wanasema kutoga ni kwa Dr. Matobo. Sasa mimi nikaona huyu Dr. Matobo ni nani? Ngoja nimface kuweza kujua mbili tatu. Bwana, kwanza kutoga ni nini?
Kutoga ni lugha nzuri ya Kiswahili, umeona? Ila kutoboa ndo imezoeleka sana. Kutoboa ikiwemo masikio, ulimi, pua na sehemu zingine ni mtoto wa kike anapotamani kuiweka urembo wake. Yeah.
Wewe sasa unatoboa sehemu gani na sehemu gani ambazo unazitoboa sana na imekuwa story huko mtaani?
Ni sehemu nyingi ambazo watoto wa kike wanazopenda. Yaani ni nyingi mno, nikizielezea sintozimaliza, ila ulimi, pua, kitovu, masikio ni sehemu ambazo zinapendwa sana na urembo ambao sasa hivi ni fashion ambayo yatoka enzi za wazazi wetu na mpaka sasa, ila tumekuja kwa namna moja ama nyingine ya kuiboresha kazi hapa ili iwe bora zaidi. Ya, kwa sababu kuna wanaofanya mtaani wana waharibia na kuwavimbisha watoto wa kike. Sasa sisi tumekuja kiprofessional, tufanye kazi kiprofessional, wanatoboa vizuri, wanapona, ya hivyo.
Mambo?
Poa.
Unaitwaje?
Naitwa Tina.
Ndio umekuja kutoga hapa? Umetoga lini?
Nakaa mwezi.
Kama mwezi. Unajisikiaje baada ya kuja hapa kwa Dr. Matobo?
Najisikia vizuri sana.
Anatoga vizuri eh?
Sana.
Haiumizi?
Hamna.
Wewe umetoga sehemu gani na sehemu gani?
Ni hapa puani na huku masikioni. Na sasa hivi nataka nitoboe hapa.
Kwa nini unapendelea sana kutoboa? Hii inakufanya unaonekana mrembo zaidi au?
Inaonekana mrembo sana. Alafu ni kitu ninachokipenda.
Unapenda kutoboa.
Ya, inavutia zaidi kwa mwanamke.
Unatamani kutoboa tena na wapi baada ya hapo?
Hivi na hapa.
Unapenda kutoboa. Bwana, inaonekana sasa hivi ni fashion sana watoto wa kike kutoboa na wanasema wana enjoy. Wewe unatumia vifaa gani ambavyo haviwaumizi?
Vipo vifaa professional nzuri. Unajua kabla ya kutoboa nje ya professional, unatakiwa sonara wako kuna vifaa gani anavyotumia. Nje ya professional ni maelekezo gani ya sonara wako anayokuelekeza nje ya kutoboa, kwa sababu kutoboa kupo sehemu nyingi. Watu wapo mtaani huko tunasikia mamwenge mawapi wanatoboa, na watu wanatoka huko wanakuja hapa wamevimba, wanalalamika nyingi sana. Kwa hiyo kutoboa kuna process nyingi sana. Kwa nje ya professional kuna mkono wa yule anayekutoboa. Unajua hata kama sisi watoto wa kiume hivyo, hujawahi kuona kwamba kuna mtu amenyolewa kipara akatoka vipele sana huku nyuma?
Hiyo ipo mzee.
Hiyo ipo. Hata wana watoto wa kike kwenye kusukwa, huwa ukisukwa anakukaza, hata ukilala unalala unaumia. Kwa hiyo nje ya professional ni mkono pia unachangia. Kwa hiyo unaangalia na mikono ya watu. Kwa hiyo nje ya kutoboa kunatakiwa unaangalia professional ya mtu.
Subiri kwanza hapo. Unaangalia mikono ya watu kwa maana ipi?
Ya. Nisiseme kiasili kwa enzi za wazee wetu, hata tukiongelea kwa sasa hivi, na ndio maana nilivyokuambia kwamba hivi hujawahi kukutana na mtu amekunyoa wewe kipara ukatoka vipele vingi, na mwingine akakunyoa kipara mpaka nywele zinapoota ukawa smart. Kipi kinachotofautisha kati ya vinyozi hao wawili?
Ni mikono. Kwa hiyo
ni mikono. Mkono unachangia kuvimbisha kitu fulani. Yeah.
Naonaga kuna dada fulani wakitoboa pia unakuta amevimbwa huku. Pia huu ni mkono?
Yeah, inachangia na mkono wa mtu, na inachangia na professional ya mtu, na inachangia na vifaa tiba gani anavyotumia katika utogaji wake. Anatumia professional gani katika ufanyaji wake ule. Maana hiyo inachangia sana kuvimbisha na kuozesha kabisa. Unakuta mwanamke ametoboa anaoza kabisa.
Anaoza ngozi kabisa.
Yaani ngozi inaoza, inatoka madonda ambayo hayaeleweki. Pia wakija hapo wanapata tiba nzuri. Yeah.
Ya, swala zima la kutoga, anatoga kwenye kitovu, puani, kwenye ulimi, masikioni. Price ikoje? Bei zinatofautiana?
Ya, bei zinatofautiana kwa sababu kila engo uliyoitaja ina ufanyaji wake kazi, ufanisi wake wa kazi. Kwa hiyo bei zinatofautiana. Pua ina bei ya tofauti na masikio, masikio na tofauti na ulimi, ulimi una utofauti na kitovu. Ya, kwa hiyo haviwezi vikafanana bei kabisa.
Kutoga ulimi bei gani?
Mimi nipo cheap sana brother.
Cheap bei gani?
Yaani ni bei cheap sana ambayo sipaswi kwa wakati huu hapa kuiongelea kwenye kamera, ila wateja wakini DM kwa watu na namna tunazungumza, ila ni katika watu wanaotoboa hii Dar es Salaam ni mimi, ndio maana kazi yangu inatembea kwa ufanyaji wa kazi nzuri na pia kuwa chini katika bei pia.
So lazima la kutoboa pia masikio ni kawaida ni bei gani ambaye tunaona hata wanaume pia huwa wanatoboa?
Masikio huwa ni kawaida yake ni shilingi 10,000 ambayo imeshazoeleka toka miaka yote.
Kwa sikio moja yote mawili.
Kwa double pair moja ya Yeah.
5,500. Wanaume pia wanakuja kutoga ulimi?
Hapana. Wanaume mara nyingi wanatoga sana masikio na pua.
Na pua.
Ya, nimetoboa wengi sana, kina Msami nimetoboa, kuna shemeji yetu wa bwana wake wa sasa hivi wa Rose Ree nimemtoboa.
Umemtoboa pua au masikio?
Nimemtoboa pua.
Pua.
Kama brother wangu shout out sana Benny Kinyaiya nimemtoboa.
Mtoboa pua yule.
Ya, alitoga.
Ametoga hapa, yes, ana kipini.
Ya, nimemtoboa mimi kwenye mikono salama. Ukiana Twaa Mabantu nimemtoboa mimi kwenye pua.
Kwenye pua.
Na watu wengine wengi wa Ametoboa kwa muda mrefu sana.
Ametoboa pua sasa.
Ukienda kina wengi wengi, Rose Ree mwenyewe nimemtoboa kitovu. Ukienda wakina Ruby nimetoboa pua na sehemu nyingi sana.
Achana sasa na sehemu za kutoboa pua. Tuje kwenye effect za ambao wanavaa hereni bila kutoboa masikio. Hii ina madhara gani na unawashauri nini?
Hereni au vipini vina product nyingi tofauti tofauti. Wapo watu wanaenda kununua pini Kariakoo na sehemu wanazozijua wao. Vipini vina product tofauti tofauti. Kuna fake na original. Ya, wengi wanaovaa fake na ngozi, zipo ngozi pia ambazo zinachagua material. Material yakiwa fake ni lazima itakuletea reaction ya ngozi. Ya. Kwa hiyo material ikiwa ni mbaya ni lazima italeta athari yoyote katika uponaji wako. Hata kama mwingine ameshatoboa, akivaa material fake ni lazima inamletea ile react, kwa sababu ile material sio nzuri, haiendani na damu na ngozi yake, inamvimbisha na kuleta athari katika ngozi yake. Ya, kwa hiyo huwa na pini ambazo ni original, ni nzuri, ambazo zinazofaa kwa kuvaa mtu yoyote yule mwenye uchaguaji wa material fake na hata sio na material fake wanavaa material yangu.
Wasaidie vijana ambao wanaweka sasa ambavyo ni fake ambavyo vitaleta athari ya ngozi zao.
Sio vizuri kwa kutaka kujilimbikizia tu ufanyaji wa biashara na kuleta material ambao sio nzuri. Pia wajue kwamba sawa wanajiingizia kipato kwa wakati ule, ila pia wanawapa athari kubwa wateja wao ambao pia baada ya kuvaa vitu hivyo hapo wanahangaika kwa kutafuta tiba tena. Hata wewe mnunuzi, jiangalie sana sana na afya yako. Afya ni mtaji kuliko pesa. Unapokuwa na afya ndiyo inaleta pesa, kwa sababu ukiumwa huwezi ukafanya swala lolote. Kwa hiyo jiangalie na material gani ni nzuri katika afya yako. Najua mwanamke unapenda sana urembo wa ngozi ya urembo na utanashati. Kwa hiyo ikiwemo urembo wa fashion ya kutoboa, angalia ni material gani unayotumia, angalia ni sehemu gani unapoenda kutoboa. Ya hivyo itakusaidia na itakurahisishia kuleta mrejesho wa kile kitu ulichokidhamiria, ima kwa urembo wako, ima kwa jambo lingine lolote ile. Itakurahisishia kuleta feedback nzuri. Karibu sana kwa Dr. Matobo, naamini mtapenda na naamini wanapenda kupitia kwamba kazi yangu inatembea sana na sana. Karibuni sana kwenye mikono salama.
Bwana safi. Nilikuwa na Dr. Matobo kama kawa, na mimi mwenyewe nilikuja kupiga naye story kama kawa, lakini nikaona sio kesi. Tusikilize vitu viwili vitatu na mimi nitatoga, au sio bwana? Kwa sababu niko na Dr. Matobo kama kawa. Mimi ni Prince na hapo ni Face. Bwana, unapatikanaje kwa Instagram, Twitter, Facebook?
Instagram, TikTok, Dr. underscore Matobo. Dr. underscore Matobo, Instagram on TikTok. Karibuni sana. Tupo Mlimani City, nyuma ya jengo la Mlimani Tower. Kwa nyuma ya jengo la Mlimani Tower kuna saluni inaitwa Cutting Master Barber Shop. Fika hapa upate huduma nzuri kwenye mikono salama. Karibuni sana wateja zangu, na wapenda sana.
Washauri wa dada ambao hawapendi kutoga, unawaambia jambo gani?
Mimi nawaambia tu kwamba yani ukitoga kwa mwanamke unapendeza sana. Yani hata kama ni mbaya utaonekana mzuri. Hivyo tu.
Umemaliza. Basi hilo limeisha. Bwana, unaambua kutoga bwana ndo mpango wenyewe sasa hivi. Kama wewe hupendi kutoga Basi mwanadada hapa unamwona jinsi alivyoshine, anakwambia njoo utoge kwa Dr. Matobo ili uweze kuonekana cool kama kaa, uendelee kuwakimbiza huko mtaani. Story kubwa bwana sasa hivi mtaani ni kutoga. Sasa mimi nikaona sio kesi, leo acha nipige naye story ili kuweza kujua watu wanatoga namna gani na ni bei gani. Jamaa gharama zake ni nyepesi kama alivyosema, unatoga kwa bei nyepesi sana. Yani wewe mwenyewe pia uko mtaani unataka kutoga afu hauna pesa, njoo kwa huyu jamaa, ongea naye tu, atakufanyia bei nyepesi ambaye utaiafford. Hapa ni Face na mimi ni Prince. Tokea kwa Instagram andika Face Media TZ, alafu pia YouTube Face Media TZ. Usiache kusubscribe ili upate notification ambayo inakupa full information zote za kiburudani. Bye.